Amezungumza vizuri sana Sheikh Alhaj. Tuko hapa pia kwa sababu pia ya Mwenyezi Mungu. Kuna siku zinapita siku mbili tatu unapata negative. Nasema hiki ni kitu gani? Kwa hiyo bado ombi letu kwenu viongozi wetu wa dini, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Sayansi ipo, lakini na sayansi ya imani nayo ipo. Mimi naamini Mwenyezi Mungu anasikia dua zetu, anasikiliza sala zetu. Na nikiangalia mwenendo huu kama hivyo hivyo, utaenda siku mbili tatu unapata negative, inakuja siku moja unapata wawili, siku mbili watatu, siku moja mmoja, kwa sababu WHO alikuwa ametukadiria kwamba itakapofika mwezi wa 4 katikati tutakuwa na wagonjwa 1000 Tanzania. Wamefanya makadirio ya Afrika nzima, na itakapofika mwezi wa 5 katikati, mid-May, tutakuwa na wagonjwa 10,000. Hayo ndiyo makisio ya WHO. Kwa mpaka dakika hii tumesharuka kiunzi cha WHO, kwa sababu leo tangu tumetangaza mgonjwa wa kwanza tarehe 16 Machi hadi leo nikiangalia kuanzia leo tarehe 8, 9, twendeni mpaka tarehe 15, zimebaki siku 7, tuashumu siku 10, nipata wagonjwa niseme tu wagonjwa 10 kwa siku 10 watakuwa 100. Kwa bado kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua. Kwa hiyo nafurahi kwamba Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii na timu yake wameandaa kikao hiki hasa katika msimu huu. Tuna kesho, leo tuko kwenye Alhamisi Kuu, kesho tunaanza Ijumaa Kuu, lakini kwa Waislamu na ndani ya wiki moja mbili tunaanza Ramadhani, fungo wa Ramadhani. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu tunakabiliwa pia na matukio muhimu ya kidini katika wiki chache zinazofika. Na mimi na wenzangu wizarani, naomba viongozi wangu wa dini niwaeleze ukweli. Wiki ya kuanzia Jumatatu mpaka wiki mbili ndipo itatupa mwelekeo wa hali ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 utakavyokuwa katika nchi yetu. Ndio itatuambia kama tutalala au hatutalala. Lakini tumeona sasa tuwaite ili pia tuweze kupeana taarifa za sahihi zaidi kuhusu ugonjwa huu, unaambukizwaje, nini hatua zinazopaswa kuchukuliwa, kwa sababu viongozi wetu wa dini mna mchango mkubwa sana katika mapambano dhidi ya COVID-19. Tunaamini mtaweza kupunguza watu kuugua na kuteseka kwa maradhi. Viongozi wetu wa dini tunawapenda, tunahitaji muendelee kutoa huduma za kiroho kwa wagonjwa na ndugu wa wagonjwa na marehemu, lakini pia mjue kwamba tuko katika kipindi cha mlipuko na ugonjwa huu unaambukiza sasa hivi. Takwimu mpya zinasema hata kwa njia ya hewa. Kwa hiyo wataalamu watatoa taarifa na kwa njia ya hewa, ndio maana ndani ya siku mbili tatu tutatoa mwongozo kwa jamii kuhusu uvaaji wa maski, kwamba sasa maana so far WHO protocol inasema ni kwa wale ambao wanatoa huduma na wagonjwa na ambao wako katika maeneo hatarishi. Lakini kwa sababu tayari kuna tathmini, tafiti zimeonyesha tunaweza tukapata pia kwa kupitia njia ya hewa. Kwa hiyo tunatafakari na ndani ya siku mbili tatu tutatoa mwongozo kwamba kila mtu akitoka nje ya nyumba yake avae maski au mtakapoenda kwenye sehemu ya watu wengi. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini, ni matarajio yetu pia mtaendelea kuhamasisha jamii katika utekelezaji wa maelekezo ya wataalamu wa afya ili kukabiliana na COVID-19.